Usitake kushindana na bosi. Sawa jamani, maana sisi tumejengwa kwenye hizi mila zetu za kutaka kushindana. Mbona bosi anifanyii hivi? Haiko hivyo. Bosi ameelekezwa akulipe ujira wako mwisho wa mwezi. Asipokulipa ndio maana sisi tunakuwa wakali kweli. Umefanya kazi mwisho wa mwezi hajakulipa? Hapana. Au anakupiga? Hatujaelekezwa hivyo kwamba twende tukapigwe, hapana. Tufanye kazi vizuri kwa unyenyekevu, alafu mwisho wa mwezi mabosi wanatakiwa watulipe ujira wetu. Hapo ndio kila mtu amefanya haki yake. Sawa eh? Haya, kuna mtu ambaye ana kitu chochote kabla hatujafunga kipindi cha leo? Haya, Glory anasema ana jambo.
Mimi cha kuongezea, nilikuwa naomba ratiba ifuatwe. Yaani mfanye shughuli zenu mapema, mfanye kwa ratiba ili muwahi kulala, muwahi kuamka.
Sasa naomba hilo mwafundishe, sio mseme ratiba ifuatwe. Hiyo ndo kazi yenu ya kuwafundisha namna ya kufuata ratiba zao, sio mfate ratiba. Wamekuja hapa ndio tunasema kuna vitu vyao inabidi waviache pembeni, wasiofuata ratiba, wasioweza kujua nini. Ndio maana hata nyinyi ofisini msipofuata ratiba inabidi tuwe wakali, maana huku mtawaelekeza nini. Swala la ratiba bado tulikuwa tunapatana na changamoto. Devota alivyokuja akasema jamani, tunaomba chakula kiwe kisichelewe. Yeye ndio tukamwambia haya, tunakuomba wewe uwe in charge sasa ili chakula kisifanyaje, kisichelewe. Tulikuwa tunakula saa ngapi wakati anatoa hayo malalamiko?
Kilicho tulikuwa tunakula saa 10.
Ehe. 10 kasoro. Yeye alipokuwa in charge, jana mmekula saa ngapi? Niliona mmeenda hadi kupika wenyewe saa 12. Shefu, vipi? Labda yeye ndio atumalizie, maana ile la ratiba ilikuwaje watu wamekula saa 12 jioni? Ehe. Ehe, ulisema jamani, naomba tuwe tunawahi kula. Wewe ukawekwa sasa kwenye usukani. Tukae saa 12. Imekuwaje?
Ila leo somewahi jamani.
Ndio tunaelezea process za kujifunza za humu ndani, ndio watu wajue kuna kazi huku tunafanya.
Kuna vitu tu vilikuwa havijakaa sawa. Ndio maana vikachelewa.
Kivipi? Hatujatoka umeingia leo, nafikiri ndio tumekula mapema.
Yaani tulienda shambani.
Leo umepika wewe? Haya, Glory anasema leo kapika yeye. Leo kapika Glory?
Glory, wewe ndio umeandika chakula asubuhi. Sasa nini? Glory katelezea katikati anasema pika yeye.
Katelezea katikati. Okay. Walibandika saa ngapi?
Saa ngapi?
Wangebandika kwa kuchelewa. Wewe umeingilia kati kwa kutulia. Waliowahi kuwasha jiko wakainjika au ndio wamepika?
Subiri kwanza. Leo nimewasha jiko saa ngapi?
Saa 2.
Saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Umechelewa. Wenzenu hapa wanawashaga mapema zaidi.
Yaani hiyo lunch hiyo imewashwa saa 2 na pia.
Lunch. Lakini siku za nyuma ulikuwa una struggle sana. Tulikuwa tunachelewa
Nilikuwa na struggle kwa sababu nilikuwa peke yangu. So unajua Joali alikuwa hayupo. Alafu na mimi tena na kuna kipindi hapa kama Teddy naye alikuwa hayupo.
Sasa unaenda kazini, nikwambie. Unapoenda kazini hapa ni kituoni, tuko wengi, tunakutana si wapishi wengi. Ukipangiwa kituo chako cha kazi, utakuwa peke yako. Utakuwa Kwa hiyo naomba hiyo kauli uifute mara moja.
Peke yako.
Tena wewe ndio unakaribia kupangiwa kazi wewe.
Sawa.
Kwa hiyo usituambie sijui unajua nilikuwa peke yangu. Ndio utakavyoenda kusema kwa bosi.
Sisi ndio kusema hivyo.
Utafanyaje sasa? Nataka nini yani umefanya hebu tuambie kuna changamoto gani na umezirekebishaje? Maana hiyo akusema mlikuwa wengi, utaenda na mtu huko unakoenda kazini. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Yaani sema tufanye kazi kwa timu. Tufanye kazi kwa timu yani.
Sasa ukitoka hapa uende na timu ndugu yangu. Utaenda peke yako, utafanyaje? Utafanyaje?
Sema hivi ni hivyo, ni ratiba, kila kitu ni ratiba.
Na hicho ndio tunasisitiza hata kwenye nani. Si Madam nani unawafundisha kuhusu ratiba?
Tumefundisha ndio.
Kwa hiyo sasa unahakikishaje kabla hamjampanga mtu kama huyu ambaye alikuwa na struggle kwenye ratiba? Anapika vizuri, ana vitu vingi vizuri, ana tabia nzuri, ni mnyenyekevu, ni mtu yaani ni professional, lakini kwenye issue ya Muda na ratiba hapo ameanguka vibaya mno.
Anapika chakula kitamu sana.
Yaani umeanguka, unajua kuanguka, umeangukia pua.
Anashindwa jinsi ya kuiweka hiyo, lakini hii hapo inaanzia pale kwenye ile ratiba yako ya kupika, kwamba unatakiwa uwe kwenye mapishi bora, basi uandae vitu vyako mapema, yani ujue vipi unavyo, vipi hauna, ili umnotify au umpe taarifa bosi mapema, ili uweze kuvipata pia kwa wakati.
Sasa wewe unaongelea mapishi, hawa watu wanafanya mambo matatu.
Sasa ndo ya dada Devota.
Kuna cha kwake ambacho ndio Kuna kwa sababu sasa Devota atakapoenda kwenye nyumba ya mtu kuna malezi, kuna mapishi Na usafi.
na usafi.
Ingawaje yeye ana kitu chake ambacho ndio professional ni kimoja, lakini haimaanishi vingine afanye.
Vingine anafanya. Sasa kwenye ratiba ya usafi alijitahidi sana.
na
Yaani alikuwa ni mapema anasimamia, anafanya vinamaliza. Yaani siku ya kwanza tu tulipomwambia kesho nasimamia usafi, alijitahidi mpaka boss pia akasema, ah, sasa hivi mtu wa usafi tumempata. Tulivyomuingiza jikoni, ndiyo chakula tumekula kitamu, lakini muda ule ndo tukawa kidogo imekuwa changamoto Kwa struggle ni kwenye chakula, kwa sababu ya hivyo kwamba kuchelewa kufanya manunuzi kwa wakati na anachelewa kuandaa.
kwake. Yake iko kwenye
Yaani hiyo chelewa yake ya kutuletea chakula mezani imetokana na kuchelewa yeye kuandaa vitu ambavyo anavihitaji kuvitumia kwa ajili ya siku hiyo.
Kosa ndio mkae naye sasa ili mwambie sasa afanyeje ili asiwe anachelewa, kwa sababu bosi hataki kusikia hizi stress tena, hapana. Hata kama ni professional, kama hawezi kuleta vitu kwa muda, haina maana yoyote. Kwa hiyo ni professional mpaka kwenye time management. Ana manage vipi muda wao na ajue kabisa, yani hicho kitu ni muhimu.
Sawa.
Wasitembelee tu najua kupika vizuri, kashangaa na kupika kwako vizuri, mtu anasema jamani, hapana.
hali kwa sababu umechelewa.
Umesikia dada Devota eh? Time management kwako una struggle kidogo, lakini kitu ambacho unaweza ukakirekebisha kama hivyo anavyosema, manunuzi mapema, ili unapoamka hamna tena biashara za sokoni, hamna cha kwenda kununua, ili uweze sasa kuwa pancho.
Ya, na leo wamejitahidi kwa sababu pia wameonyesha hayo ile ratiba yao walipanga mapema. Kwa hata vile vitu vichache ambavyo walikuwa wanavitaka kama viungo basi walivipata kwa mapema. Ndio maana wamepika chakula mapema, tumekula mapema. Kwa mabadiliko pia leo yameanza kuonekana baada ya jana pia kumpa feedback kidogo, ajitahidi kwenye kufanya amini kuandaa mahitaji yake kwa ajili ya.
Kwa hiyo jana mlimpa feedback?
Yes, alipewa feedback.
Oh, Mlivyochelewa mka
Ndio. Akili kakaa sawa.
Ikabidi mjiongeze.
Yes.
Jamani wadada, mnasikia tunazosema kwa dada Devota ni, na kwenu ni hivyo hivyo kwamba majukumu ya bosi yanatakiwa yafanyike kwa wakati. Sawa, ujitahidi kwenda na ratiba. Kama kuna vitu vya kununua uhakikishe vipo mapema, wasiliana na bosi wako. Yaani hata kama yeye asiponunua, basi mambo yakichelewa ajue sio wewe umechelewesha. Unaweza ukamwambia kuna mahitaji haya, labda yeye akawa amejivuta vuta kutoa mahitaji au kuyaleta, then yeye atajua kwamba dada aliniambia kwa wakati. Lazima uwe unaweza kuwasiliana na bosi wako ili ajue kwamba anatakiwa yeye kwa upande wake asikukwamishe, ili asikukwamishe vitu viwepo kwa wakati. Lakini sasa wengine hamtoagi taarifa mapema, yaani unakuta bosi anaenda zake kazini au yuko kwenye mambo yake, wewe ndio unajileta na ratiba. Saa 6 mchana ndio unaletea kidaftari cha kwenda kununua mahitaji. Mimi mwenyewe nakushangaa na kusikiliza na kuangalia, nitakupa nayo, lakini nasema huku kichwani nasema hivi, huyu mtu anajielewa? Saa 6 ndio unaenda sokoni, utapika saa ngapi? Watu watakula saa ngapi?
Yeah.
Lakini nikiona unazungumzia mahitaji ya kesho na kesho kutwa, nasema huyu anajielewa, ana uwezo, yeye ameshawaza kwamba hapa tuna yeye kesho, kesho kutwa, maana kuna vitu vya kununua kila siku.
Ana uwezo,
Umeona, kuna vitu ambavyo ni vidogo, lakini sio sasa wewe, yani vitu vyote unafuata saa 6 za mchana, saa 7 ndio unaenda ukanunue ukaemee. Sijui tunaelewana? Tumeelewa hapo jamani?
Ndio.
Naomba nyinyi mkafanyie kazi. Sisi tunawapa awareness kubwa sana. Hizi tunazowapa ni nyenzo, ni mbinu. Yaani kama mtazitumia hamtawahi kupata shida kwenye maisha yenu. Kila utakayeishi naye ataona thamani yako, ataona tija, atakulipa unavyotaka. Lakini usipozingatia haya, ndio hivyo, utabaki leo utaenda kwa Wadada Center, kesho sijui utaenda kwa nani, kesho kutwa uko wapi? Mwingine akasema bora tu kauze samaki, ukauza samaki maana mtu akishasema ai, kazi za ndani hapana, bora nikauze samaki.
Mdada huyo alitoa comment kwenye page yetu.
Kwenye page.
Anasema hawa matapeli nendeni tu mkauze samaki. Kisa nini? Alienda huko kazini akamshinda.
Ametapeliwa, amekosa.
Haja akatapeliwa, ndio wale wanaoacha mikataba.
Yeye ndo ameshindwa kuvumilia.
Yeye ndio ameshindwa kufanya kazi, kumaliza mkataba wake apate dhamana yake. Kwa hiyo ameishia njiani, anasema tulimtelekeza. Haya, tulimtelekezaje? Hajawahi kutupigia simu, kutuambia ana changamoto gani kazini.
Ameondoka kimya kimya.
Wadada wote ambao wako makazini, iwe ni mkoani, iwe ni Dar es Salaam, ukipata changamoto lazima uwasiliane na kituo.
Na lazima apige simu ofisini.
Namba zetu unazo kwa bosi wako, hujajipeleka mwenyewe. Una sehemu kabisa unapiga simu unaeleza shida zako. Ye hajasema, anakuja kulalamikia mtandaoni kwamba nyie mmenitapeli. Hayo umetapeliwa nini?
Matapeli.
Hela yangu, hela yangu sijui ya, hakusema hela yangu. Anasema tu nyie mnanipeleka, wanakupeleka mkoani, wanakudampu. Kwa hiyo nataka twende na wewe mkoa, twende na wewe kwa bosi wako.
Mumsindikize.
Wewe walitaka tumsindikize, maana anasema tumemdampo. Tumekudampo vipi? Tumeshakupeleka kazini.
Na tumekuelewesha utaratibu kwamba changamoto yoyote basi tupigie simu.
Kazi kwako sasa kuchapa kazi. Sio tena useme wamenidampu. Ulitaka twende na wewe basi ungekuja na ungeenda na wazazi wako. Wazazi wako wenyewe wamekuzaa, wamekudampu duniani. Umekuja hapa peke yako utafuta kazi. Si ndio? Maana aliyetakiwa kupenda zaidi kuliko hata sisi Wadada Center ni wazazi wako waliokuleta hapa. Lakini wewe uko peke yako, maana yake unatakiwa sasa ujipambanie. Umeshapata watu wamekupa fursa, nenda kapambane. Ukikutana na changamoto, mawasiliano yapo. Bora ungesema nimewapigia simu, nimewatafuta,
Hawakupokea au nimejieleza changamoto hawakuitatua.
hamjanisaidia. Hakuna kitu kama hicho. Huyu mwenyewe na kupigwa kwake unamuuliza ulipiga simu? Hapana. Ilikuwaje? Nimebeba mabegi nimeondoka. Sasa unaondokaje wakati unajua kuna sehemu ambayo unatakiwa upeleke shida zako ili usaidiwe? Sawa jamani, eh?
Sawa.
Haya, kwa hiyo kwa leo nataka wale wadada ambao hamjaongea niseme session itakayofuatia tunataka kusikia ulichojifunza toka umekuja kwenye hichi kituo, sawa? Kwenye usafi, kwenye mapishi na kwenye malezi.
Mapishi na malezi.
Alafu kubwa kuliko zote zinazoongoza kuwaangusha wadada wengi, nidhamu, tabia, matabia machafu, matabia ya kiburi, ujeuri. Sawa, kujua kwako kupika, sijui kufanya usafi, kuangalia watoto, ukiwa na likiburi hakuna mtu anakutaka.
Sawa.
Yaani ukiwa na, unaweza ukawa na heshima na adabu nzuri, alafu hizo kazi huziwezi vizuri, watu watakuvumilia. Lakini wadada wengi kazi anajua kufanya, ila hicho kiburi, huo ujeuri, na watu hawawezi.
Ndio kinamponza. Yeah, hawezi kukuvumilia.
Watu hawawezi kununua hicho kisukari. Sasa hivi kuna visukari na pressure. Yaani kwa hela yake tena akulipe hela nyingi, bado ukamwongezee sukari nyumbani na pressure, hapana.
Hapana.
Kwa hiyo tutakapokuja hapa utuambie habari ya nidhamu na tabia, umejifunza nini? Utuambie habari ya hizo shughuli zingine, maana nafikiri nidhamu hiyo ndio inaongoza.
Majukumu makuu matatu. Yeah.
Japokuwa tulikuwa tunaongozwa na malezi ya watoto, lakini tunaona nidhamu inaanza kwenda juu zaidi.
Inaanza inakuwa na changamoto kubwa sasa hivi tunazoletewa na mabosi ni nidhamu, nidhamu za wadada.
Nidhamu ambayo pakeji yake inahusiana hata na uvaaji. Unaweza kwenda kwa bosi unavyovaa tu unaonyesha kama unadanga. Maana huko ofisini, huko kazini.
Pale ni ofisi kama ofisi nyingine.
Unavaaje nguo za kuonyesha onyesha maungo yako? Unaonyesha shape, unamuonyesha nani? Umeenda pale kufanya kazi. Shape utaenda kuonyesha huko kwa bwana wako utakapokuwa aidha umeenda kumuona au umeolewa, una maisha yako, si ndio? Hapa hatujaja kuonyesha shape. Hatuendi kwenye nyumba za watu kuwa tishio. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo yote iko kwenye nidhamu.
Ndiyo.
Namna unavyoongea na bosi wako, namna unavyowasiliana na bosi wako, anavyokuelekeza vitu, una respond vipi, hiyo yote ni nidhamu.
Na bosi wako.
Sasa hicho kitu kinawaangusha wadada wengi sana. Kwa hiyo naomba sana ukazie ili hawa watuambie tunapokuja, mimi ninapokuja hapa kwenye session inayokuja, hawa kabla hawajaondoka watuambie maneno ya nidhamu, alafu na utendaji wa kazi.
Kwenye nidhamu.
Utendaji wa kazi kwa maana ya hizo session za kupika, nisisikie tena hayo mambo ya glory.
Kafunikia tui.
Kafunikia tui alafu mtu hajaelekezwa vizuri. Kama amefunikia tui, muite mwambie sasa tui huwa alifunikiwi kabla hujalipepelea.
Haijachemka.
Unapepelea mpaka linani lichemke ndio unafunika, au funiki mpaka lipoe. Ndio hivyo sasa, ndio muelekeze.
Sio unamchamba, wewe unajua kupika kweli? Huyu atakuwa hajui kupika. Ah ah, hiyo sio kazi tunayofanya hapa.
Ya, tunarekebisha na kuelekeza.
Hapa tunarekebisha, Tunamrekebisha ili aweze kumbe sio hivi, ni hivi. Tayari ushamsaidia. Kwa hiyo akija kwenye content anasema jamani, nilikuja hapa sijui kupika maharage, lakini dada Glory akanirekebisha, maana nilifunikia kabla sijakoroga tui, lakini alivyoniona akanielekeza. Ehe, ukaelekezwaje? Nikaambiwa linabidi lipepelewe mpaka lipoe. Ah, kwa hiyo sasa hivi unajua. Sasa hivi najua, nashukuru. Si ndio hivyo jamani? Lakini mtu akija hapa na machozi anasema amechambwa, alafu mnasema mnawatreni. Hizo sio treni.
Yeah.
Kwa hiyo kazi kwenu. Session inayokuja.
Sawa.
Nakupa wewe na mashahidi hapa, usimamie, uhakikishe kila idara inafanya kazi yake. Tedi, mtu akija hapa asiniambie sijui nimejifunza kufuta madirisha. Ah ah. Nataka kusikia kwa undani. Madamu hapo hivyo jikoni, mambo watu wa brush unapika vizuri, unajua kupika, kwa hiyo wapige brush la huko. Haya, sijui mtafanya saa ngapi, maana hiyo ni session ya kesho jioni.
Saa ngapi madam?
Kama kawaida.
Sawa.
Kama kawaida, yani nikute seti ishawekwa, mnisubiri, sio mimi nije niwasubiri.
Sawa.
Hivi nyie mmekulia wapi? Mmelelewa wapi?
Madam, zamani leo tu.
Bosi ndio anasubiri kweli nani mfanyakazi?
Hapana.
Lakini Tanzania yetu ina shida. Ina shida, unakuta bosi anawahi ofisini, mfanyakazi ndio anakuja baadaye. Ah ah, msifanye hivyo. Hata kama bosi wako ni mtu wa kuwahi, unatakiwa uwahi zaidi yake. Akifanya anaingia saa 12, wewe fika saa 11. Anajua kweli hapa nina jembe, si ndio? Ndio hivyo. Tafanyaje sasa? Ndio utaratibu wa Mungu aliouweka. Kabla hujapata cha kwako, anataka akuone kwa cha mwingine.
Sawa.
Fanya kwa uaminifu cha mtu mwingine, alafu we Mungu naye siku anakunyanyua na we unakuwa bosi. Mimi kabla sijawa bosi jamani wa Wadada Center, na mimi nilikuwa dada wa kazi, si mnajua?
Ndio.
Na mimi nilikuwa tena, hata sikuwa kama nyinyi, nilikuwa nalipwa 5,000 tu. 5,000 kwa mwezi. Na bosi wangu alikuwa ni mfugaji wa kuku, tafikiri si kitu gani. Alikuwa na mabanda matano. Ukikuta nimechanganya chakula cha kuku viroba si vingapi. Yaani tafikiri ni mashine imeshusha. Tafikiri ni kenta imeleta. Kumbe ni mimi nimechanganya. Mashudu, sijui dagaa, sijui pumba. Ila nashukuru Mungu alinifundisha kazi. Hapo kuna mtoto, bado sijapika, bado sijafua. Mshahara 5,000. Nyie mna raha. Nyie mna raha kweli kweli. Lakini Mungu ameninyanyua. Kwa sasa ni CEO. Kwa sasa ni nani? Ndio hivyo. CEO jamani, CEO.
Yeah.
Yes, wa Wadada Center.
Sawa.
Kampuni inayoongoza kwa mishahara mizuri ya kazi za ndani, wadada wenye maadili, wenye tabia nzuri.
Hongera. Hongera.
Ndio maana mnaona hapa na washepu na wanyoosha, kwa sababu ndio kwanza tumeanza, bado tunaenda. Tutazidi kwenda mbali. Sawa eh?
Amina.
Kwa hiyo msiniangushe.
Sawa.
Nawatakia wakati mwema.
Asante na kwako pia madam.
Haya, asante. Haya jamani, tumemaliza.